Mwanamke unatongozwa sana na kila mwanaume kila wakati. Je, umeshawahi kujichunguza kwa haya? Kwanza, mavazi yako. Ni mtu ambaye unavaa nguo ambazo ni zina staha au ni mtu ambaye una mavazi ambayo hayapendezi? Ukiwa na mavazi ambayo yana staha lakini wanaume wengi wanakutongoza, basi huenda wale ni watu ambao unavutia, wanahitaji wa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Lakini kama unavaa nguo ambazo si za staha na wanakutongoza sana, ina maana ni watu ambao wanatamani mwili wako na wanataka wakuchezee. Cha pili, angalia kampani yako. Unatoka na watu wa aina gani? Marafiki zako ni wa aina gani? Ni watu wenye heshima, wanajiheshimu, au ni watu ambao ni wa ovyo na wanafanya mambo ya ovyo? Wakiwa ni watu wa ovyo, jua hata watakao kuwa wanakuja kutongoza wanahitaji washiriki wafanye vitu vya ovyo na wewe. Lakini kama ni mtu unajiheshimu na wanakuja kweli, jua ni watu ambao wako serious na wamekuona, wamevutiwa na wewe, wanakuona ni mtu ambaye unaweza uwe wife material. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kichunguze, kiangalie, tafakari juu ya malengo yako kwenye maisha. Ni mtu ambaye movement zako ni za nini? Akili yako iko kwenye nini? Mawazo yako yanalenga nini? Ni mtu ambaye unajihusisha na mambo gani? Kwa sababu kuna vitu, kuna kazi unaweza uwe unazifanya zivutie vitu fulani. Mfano, unafanya kazi bar, hata kama muda mwingine unavaa nguo fulani, lakini bado atakuja kwa sababu anajua huyu huenda ni mazingira gani, vitu gani unafanya, Kazi gani unafanya. Kwa hiyo inaweza ivute watu. Sasa leo nataka nikwambie, bila kujali uko wapi, unafanya nini, ulikuwa mtu gani, linapokuja swala unahitaji kuolewa na umechoka kuwa watu wanakuja wanakutongoza na hawako serious kuoa, tengeneza mazingira ya kuweka misimamo yako. Lakini hiyo misimamo iweke, lakini cha kwanza kabisa badilisha namna ya jinsi unavovaa, unavyojiweka. Kwa sababu mpenzi, kitu cha kwanza au spidi ya kwanza anapokuona, anaona mwili wako, anaona mavazi yako, anaona msimamo wako, anaona jinsi unavyoonekana kwenye macho. Inawezekana ni mwanamke ambaye kwamba imefikia hatua mtu akikuona jichoni tu, yaani unakuta ameshadinisha au ameshaisha. Sasa mtego huu unaotengeneza wa macho, midomo, ina maana ule utavuta watu kulingana na nini? Wanahitaji tendo la ndoa. Lakini ukiwa ni mwanamke ambaye yuko normal lakini you are smart, unaonekana smart, ina maana hata atakaye kuja anakuja kwa lengo la ndoa, ila sio kwa lengo la tendo la ndoa.